Matumaini yangu u mzima wa afya. Karibu tena kwenye channel yetu ya MPARADISSO Media Tech, na siku ya leo nitaenda kukuelekeza nini maana ya rooting, faida za kufanya rooting, hasara za kufanya rooting. Pia nitakuelekeza ni jinsi gani unaweza kutambua simu unayoitumia ama simu unayotaka kuinunua kama imefanyiwa rooting. Basi moja kwa moja tutaanza na neno rooting. Rooting ni kitendo cha kubinafsisha operating system ya kifaa chako cha Android. Unapofanya rooting unakuwa na uwezo wa kufanya customization ambazo usingeweza kuzifanya kabla simu yako haijawa rooted. Ikiwa simu yako unayotumia haijafanyiwa rooting, basi inakuwa chini ya kifungo cha kampuni husika, na kama ni Samsung basi wao ndio wana uwezo wa kukuruhusu kufuta baadhi ya application na sio kwa matakwa yako binafsi. Na unapokuwa umeroot simu yako inakuwa ni mali yako halali, kwa sababu tayari umeondoa mifumo yao na kuwa chini ya uangalizi wako. Kitaalamu hii inaitwa ku unlock operating system ya Android phone, ndio maana ya neno rooting. Unaweza ukawa unajiuliza kwanini nimesema kwenye Android na sio kwenye iPhone. Ni kwa sababu kwa upande wa Android inaitwa rooting na kwa upande wa iPhone inaitwa jailbreaking. Kuna faida kadhaa za kufanya rooting. Faida mojawapo ni pamoja na unapofanya rooting unakuwa na uwezo wa kuongeza ukubwa wa memory ya simu yako, kwa sababu ukisha root simu yako utakuwa na uwezo wa kufuta application mbalimbali ambazo usingeweza kuzifuta kabla ya kuunlock operating system. Kwenye simu yangu kuna application ya contact, nikitaka kuiuninstall hakuna sehemu ya kuuninstall. Pia kuna application ya camera, nikitaka kuiuninstall hakuna sehemu ya kuuninstall. Lakini pia kuna application nilizozidownload kama WhatsApp, nikitaka kuiuninstall basi inaleta sehemu ya kuuninstall. Kwa hiyo ukishafanya rooting kwenye simu yako utakuwa na uwezo wa kufuta application yeyote ile, hata Play Store, camera, contact na app zingine. Na baada ya kufuta hizi application ndipo unakuwa na uwezo wa kuongeza ukubwa wa memory ya simu yako. Faida ya pili ni pamoja na kuweza kudownload application yeyote ile kwenye simu yako. Mfano, ukiwa una download application na ukaambiwa ili uweze kudownload application hii lazima simu yako iwe rooted. Pia unaweza kuletewa ujumbe unaosema this app is not compatible in your device, au ukaambiwa kutokana na location uliopo hauruhusiwi kudownload hii application. Lakini ukisha root simu yako utaweza kudownload application yeyote ile bila masharti yeyote yale. Faida ya tatu ni pamoja na kuwa na uwezo wa kufanya unachotaka kwenye simu. Baada ya kufanya rooting, operating system inakutambua wewe kuwa mmiliki na una uwezo wa kufanya mabadiliko yeyote yale kwenye simu yako. Mfano, unatumia simu ya Tecno, una uwezo wa kuifanya simu inapowaka isiandike neno Tecno bali iandike jina lako. Na pia unaweza kufanya customization mbalimbali kwenye simu yako upande wa setting, ukabadilisha na kutoa walivyoviweka na kuweka vitu unavyovitaka. Kuna faida nyingi sana zinazompelekea mtu ku unlock operating system ya simu yake, na hizo ni baadhi tu ya faida, lakini chenye faida siku zote hakikosi hasara. Tukija kwenye upande wa hasara za kuroot simu ni pamoja na hasara ya kwanza ni kufa kwa simu yako. Ukiwa kwenye process ya kufanya rooting, ukikosea kidogo tu basi simu yako inaweza kuzima na isiwake kabisa, kwa sababu anayefanya rooting hana uwezo au ujuzi wa kufanya rooting. Simu inaweza isife ila ikashindwa kufanya kazi kwa sababu ameroot vibaya. Hasara ya pili ni kufuta warranty. Unapofanya rooting unakuwa unaondoa warranty kwenye simu yako. Kila simu inakuwa na e-warranty, ambapo ikitokea simu yako imeharibika au imezima ghafla, ukienda duka au kwenye kampuni ya simu husika wanaweza kukubadilishia simu, lakini endapo wakagundua kuwa simu yako uliiroot, Hautobadilishiwa kwa sababu ulishafuta agreement zilizowekwa kwenye simu. Hasara ya tatu ni baadhi ya application kutofanya kazi au kushindwa kutumia application zenye security ngumu. Mfano, application za kufanya miamala huwa zinaskani simu yako na endapo kagundua simu yako haiko secured, haitofanya kazi na utaambiwa simu yako imefanyiwa rooting. Ili kutumia hii application unroot simu yako. Hii ni kwa sababu wanahofia kitu kibaya kisije kutokea endapo unafanya miamala. Hasara ama madhara ya nne ni simu kukosa ulinzi. Simu inapokuwa rooted inakuwa hatarini kuvamiwa na virus, kwa sababu simu kama haijafanyiwa rooting, unapo download application ambazo zina virus unaletewa ujumbe kuwa application hiyo ina virus, au kama kuna application kwenye simu yako ina virus pia utaletewa ujumbe kuwa faili hili lina virus, utaambiwa alifute. Lakini simu ikishafanyiwa rooting inakuwa beba beba, hata application zenye virus huwezi kupata taarifa kwa sababu umeshabinafsisha operating system, na hata hackers wanaweza kukutumia virus na kushambulia simu yako ya Android. Nao ni wasaa mzuri wa kwenda kujifunza jinsi ya kuangalia simu yako kama iko rooted au haiko rooted. Utaenda sehemu ya setting, kisha utashuka chini sehemu ya about phone. Baada ya hapo utatafuta sehemu iliyoandikwa status, utaigusa. Utashuka chini na utaangalia sehemu iliyoandikwa phone status. Kama unavyoona kwenye simu yangu mimi imeandikwa official, inamaanisha simu yangu haijawa rooted. Lakini ukikuta simu yako imeandikwa custom, basi utajua moja kwa moja simu hii iko rooted. Hii ni kwa wale wanaopenda kununua simu used, kwa sababu simu ikishakuwa imeandikwa custom basi utatambua kwamba ni iko rooted, lakini ikiwa official utatambua haiko rooted. Ushauri wangu ni kwamba kama hauwezi kufanya rooting, hauna ujuzi wa kufanya rooting, simu yako usije ukaifanyia rooting. Kama hauna sababu za kufanya rooting, basi simu yako usiweze kubinafsisha operating system, kwa sababu unaweza kupata madhara mengi kuliko faida. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kupata mwendelezo na video nyingi zinazohusiana na teknoloji.